Wakati vita inaendelea Ukraine na Russia, unasikia mengi sana. Lakini acha tukuletee stori ya picha hii unayoiona ikupe feeling ya vita ni kitu gani. Kushoto na kulia ni mtu yule yule, lakini kushoto wanasema he is looking at you, kulia he is looking through you. Sijui kama umeelewa maneno hayo kwa Kiswahili yangemaanisha nini. Hali hii wanaita 2000 yard stare. Nitakuelezea vizuri. Hii ni stori fupi inayokupa picha kamili ya kile vita inaweza kumfanya mtu. Jamaa anaitwa Evgeny Stepanovich na maisha yake yalichenji ghafla wakati USSR inavamiwa na Ujerumani. Yaani wakati Russia ya leo inavamia nchi ya Ukraine iliyopo Ulaya, enzi hizi Ujerumani ndo alikuwa mbabe wao. Kila mbabe na zama zake. Jamaa alikuwa ticha miaka hiyo, lakini ndoto zake awe mchoraji mkali, na akiwa chini ya miaka 30 alishaenda zake chuo Ukraine, wakati huo ikiwa chini ya moja ya USSR, yaani Umoja wa Soviet, na akapiga zake chuo akamaliza. Akiwa anasubiri kula shavu la serikali aanze kazi ya ndoto zake, ndipo kikaumana. Imagine, mwamba aligraduate chuo mjini Kiev nchini Ukraine mwaka 1941 mwezi wa 6 mwaka huo huo, ndoto yake ikakatishwa ghafla. Juni tarehe 22 mwaka 1941, serikali ya Hitler ikaamua kuivamia USSR na hii ndiyo ikawa vita ya pili ya dunia. So ndoto za vijana wengi sana ziliisha kama hivi. Evgeny kutoka chuo direct aliingizwa jeshini kuipigania nchi yake, kama ambavyo umemsikia rais wa Ukraine akiwaambia vijana washike silaha kuipigania nchi yao. Leo adui ni Russia, lakini enzi hizo adui alikuwa ni Ujerumani. So akawa mstari wa mbele jeshini kuilinda miji iliyokuwa kati ya Ukraine. Alikuwa kijana wa miaka 30 wakati vita inaanza na alishuhudia miaka 4 ya mateso na mambo mazito ya vita. Vita ilianza mwezi Juni na miezi michache tu mbele Septemba, kwenye bato moja la kuulinda mji mmoja karibu kabisa na mji wa Kiev nchini Ukraine, alijeruhiwa mguu, wauni wakamkuta. So akakamatwa na askari wa Hitler, akawa mateka wa vita, na hapa ndipo alipojua hajui. Hivyo kambi ya mateso aliyopelekwa iliitwa Korol. Ni kama ile movie ya Escaping from Sobibor. Ni kati ya kambi za mateka wa kivita za Ujerumani ya Hitler, ambao ukiingia huko ni wachache sana waliotoboa. Wengi walifia humo humo. Zaidi ya watu 90,000 walifariki humo, na hakuna kuoga wala kuzika wanaofariki. Ilikuwa ni mtu kula mtu ili upone. Alikaa kwenye mateso haya hadi miaka miwili baadaye, mwaka 1943 akafanikiwa kutoroka kwenye kambi za mateso, escaping from Korol. Alipotoroka alikuta vita bado inaendelea, so akaelekea kujiunga na jeshi tena, akapelekwa kwenye operation nyingine za kijeshi Poland, Moldova, Ukraine na Ujerumani, ambayo yalikuwa ni sehemu ya USSR kwa wakati huo. Vita ya pili ya dunia ilimalizika mnamo mwaka 1945 na Hitler alishasalenda kitambo zaidi, huku mwanetu Evgeny unayemuona hapa alikuwa bado yuhai na akatunikiwa tuzo ya bato kadhaa alizopigana. Though hakupewa tuzo ya ushindi dhidi ya Ujerumani kwa sababu muda wote wa mapigano yeye alikuwa mateka wa vita. Hiki unachokiona kwenye sura yake kinafahamika kwa slang maarufu kama 2000 yard stare, yaani kwa Kiswahili tunasema jicho au mshangao wa miguu 2000. Kifupi ni mtu anatisha hata kwa mbali, na hii hali huwapata wanajeshi wengi waliopigana vita. Ukifuatilia vita vingi, 2000 yard stare ni terminology maarufu sana. Kitaalam ni PTSD, yaani ni post traumatic stress disorder. Ni shida ya kisaikolojia inayompata binadamu kwa kuona vitu vilivyo nje ya kawaida yake. Matukio yale hushindwa kuondoka na furaha hutoweka kwenye maisha yake yote. Mwanajeshi mmoja wa Marekani aliyekuwa akifahamika kwa jina la Ricky Clevenger, yeye alikuwa akielezea kilichomtokea mara ya kwanza alipopelekwa kwenye vita ya Vietnam. Wakati anafika airport, alikuwa wanabadilishana shifti na wanajeshi wengine ambao walikuwa wameshapigana vita ile mwaka mmoja.
So walikuwa airport wakisubiri ndege iliyokuwa inawashusha kina Rick. Pale pale hofu ilimjaa aliposhuhudia kwa macho yake uhalisia wa kile kilichoitwa 2000 yard stare, yaani nyuso za wanajeshi wale wenzake zilikuwa zinatisha, na bila kukuambia chochote, sura zao zilisema kila kitu cha hatari. Zilibadilika na kumtisha hata Bwana Rick ambaye alijua yeye ni the next miezi michache ijayo. Imagine ni hali inayomtisha hadi mwanajeshi mwingine. Mtu mwenye hali hii hawezi kufurahishwa na hata vile vitu ambavyo vilimchekesha au kumfurahisha hapo mwanzoni. Yaani unachenji hata starehe yako. Hii ni picha ya nyuma iliyo ndani ya vita. At least inaweza kutuonesha thamani ya amani, si ndio? Vita isikie tu bwana mkubwa. Kila wiki tunakuletea mengi ya tofauti hapa hapa. Tafadhali subscribe usipitwe na mengi zaidi.